Ulimwengu wa roho, ardhi inapokuwekea stop, huwezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ardhi ni nini? Ni mpangilio wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo chochote unachokitaka ipo kwenye ardhi. Kwa hiyo vita vikubwa watu wengine sana huwa ni ardhi. Kwa hiyo tumeangalia kwamba maeneo mbalimbali, tumesoma kitabu cha Yona mlango wa 2 mstari wa 6b kwamba hiyo nchi imenifunga kwa pingu zake. Kwani nchi imfunge mtu na pingu zake? Na akasema imenifunga hata milele hiyo nchi. Maana hiyo ardhi imenifunga na pingu. Kwa nini mfunge mtu na pingu? Kwa sababu ina maana kuna kifungo ambacho alikuwa nacho, ile kifungo ikamshikilia milele. Akajikuta kile kifungo afanyaje? Akiondoke. Kwa hiyo unaweza kukuta saa ingine ardhi inakuambia hakuna kuendelea mbele. Kwa nini? Kuna mashtaka. Tulitoka mbali tukaja mjini. Ulipokuja mjini kuna utaratibu uliopitia. Hujaja mjini kivivi. Hapana, ulikuja mjini kwa sababu kuna kitu umekuja kufuata. Sasa huwa kuna taarifa inaweza ikatoka kule kwenu ikaja huko mjini. Ikasema huyu alikuja 1 2 3, mkamateni kwa hichi. Najikuta ufike upige hatua kwa sababu ardhi imekataa usipige hatua. Sasa muhimu sana usome maandiko haya maana kuna siri yake. Wafalme wa Pili mlango wa 17, tuangalie leo. Wafalme wa Pili mlango wa 17. Nakwenda haraka kwa sababu ya muda. Somo hili basi ni nyeti sana. Hebu sema ni nyeti sana. Ili ujue roho inayokuchelewesha. Nini kinachokuchelewesha? Kwa nini usifike kunakotakiwa kwa wakati? 17 Wafalme wa Pili. Umeshaona? Umeshaona? Nataka tusome pamoja. Maana mimi naweza kukuelezea lakini muhimu tusome pamoja ili tujue kinachosema. Tuanze kusoma 26 hadi 27. Umeona? Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wanasema mfalme wa Ashuru. Wakasema wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui. Hebu sema hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo amepeleka simba kati yao. Anasema simba kati yao. Na tazama wanawaua, kwa sababu hawajui kawaida ya nini ya nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Angalia hicho kitu. Unasema kawaida ya Mungu wa nchi. Manake mfumo wa Mungu anayeongoza hiyo ardhi inataka mfumo wake. Sasa wale watu wa Ashuru hawakujua kawaida ya Mungu wa Samaria. Walikwenda wakaanza kuziabudu miungu yao. Mungu akawatumia simba akaanza kurarua baadhi ya watu. Kawaida ya Mungu wa nchi manake ni mfumo uliowekwa na wenye mamlaka wa ile ardhi. Sasa ule mfumo sasa, angalia, ndio inatoa sababu ya aina ya maisha watu waishi. Unakuta saa nyingine watu wanaishi maisha magumu au maisha ya umaskini au maisha ya ulevi au maisha ya zinaa. Watu wanapenda zinaa zinaa. Kawaida ya Mungu wa nchi anasema hicho kitu. Hao watu wanapenda kusema ombea. Hao watu yani hawaona upendo, wana chuki. Unashangaa kwa nini? Kuna kawaida ya Mungu wa nchi. Unaweza ukatoka mahali kwenu ulikuwa una upendo, ghafla upendo inafanyaje? Inaondoka. Roho ya chuki inafanyaje? Inaanza kuingia. Kumbe kuna kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo unapokwenda mahali kokote kuna utaratibu wa hilo eneo. Na lazima ujue kwamba hawa watu walikuwa wanaishi hapa. Na wale wakoloni wa zamani walikuwa na tabia kuulizia wale wazee walikuwa wanaishi hapa, walikuwa wanafanya mitambiko mara ngapi? Yaani walikuwa na tabia hiyo ili kujua nini kawaida ya Mungu wa nchi alikuwa anasoma kitu gani. Sasa lengo lao zamani ilikuwa ni kujua kwamba okay, tutafanyaje hawa watu tujue namna ya kuwakamata au namna ya kutawala kupitia miungu yao. Sasa kawaida, unasema kawaida ya Mungu wa nchi anasukuma mfumo wa huyo Mungu anayetawala pale. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeenda mahali ukafundishwa, umefanya kazi mahali uende mahali, kumbe ardhi inasema stop. Kuna siri. Hebu sema kuna siri. Hebu sema kuna siri ya kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa unapojua siri ya ardhi, Kwamba nani ameanza hapa? Roho gani imetawala mahali hapa? Unapojua hiyo siri, utajua mbinu ya kumiliki ile eneo kwa mamlaka yako. Bwana asifiwe. Nilipohamia kule Usa River, nimenunua kwa mtu mmoja ambaye alikuwa mchawi ile eneo. Alikuwa mchawi kweli. Sasa kabadilisha akawa tembo, sasa akawa nyoka, sasa akawa mbwa. Anakuja kwako kabisa kama mbwa kwako, anakuangalia unakula ugali, unamtupia, anakula. Alikuwa anakuhesabia ile chakula. Na chakula baada ya muda inakuwa wewe. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuogopa. Kwa mimi nimenunua pale, akasema huyu ni kichaa. Huyu ataua kila kitu. Kumbe sisi tunateka vitu vya ajabu, alafu tunamiliki katika jina la Yesu. Sema amen. Yes, akiba yao, vitu vyao vya vikubwa ni akiba yetu. Sema amina. Fanya namna hii. Sasa walipoona nimejenga, siku ya kwanza, siku ya pili nilifikisha neta. Wakaja wachawi wakazunguka ile nyumba. Nikaona katoromoko lilikuwa ni sawa. Nikawasha gari. Huyo nikaenda. Nikafuta habari zangu. Nikamwambia Yesu, unakubali, umekubali nijenge nyumba hapa, sawa? Kuanzia leo huyo mchawi aliyekuja kuanga hapa nampiga radi. Na kesho asiishi. Mmoja akavunjika mguu. Baada ya muda akapoteza mjukuu. Akasema mtu sio wa kawaida. Mtu ambaye alikuja hapa sio wa kawaida. Hata wengine akasema huyu ni mchawi kuliko wachawi wote, na ni kweli. Ni kweli jamani. Ya, kwa sababu sasa kama unaenda sehemu ya mchawi alafu unapata wala, wewe si mkubwa wake. Yesu yuko juu akasema amen. Watu wakasema huyo ni mchawi kuliko. Yaani ameenda viwango vingine. Nikamwambia yuko juu ya mataifa. Sababu Yesu yuonayo yuko juu ya falme zote na mamlaka na usultani na majina yaliyotajwa na falme zote ziko chini ya miguu yake. Na Yesu alipoinuliwa juu aliketishwa na mimi. Kwa hiyo Yesu yuko hapa na mimi niko hapa. Sema amina. Mamlaka Yesu alionayo na mimi ninayo. Sema amen. Ndio maana kanisa sema mamlaka alionayo na mimi ninayo. Haleluya. Sasa sema mtu mchawi, mchawi, mchawi kama unasema hapana, ukishajua kawaida ya Mungu aishi, sikupe shida. Amina. Ardhi na siri yake. Kama hujui siri ya ardhi, unaweza ukajikuta ardhi inakupiga bila sababu. Kama hujajua kawaida ya Mungu wa nchi. Sababu kawaida ya Mungu wa nchi hapa, nani ametawala hapa? Roho gani inayotawala mahali hapa? Nani ametawala hapa kwanza? Okay, hiyo roho inayotawala pale, wewe mdhibiti ile roho. Ardhi iwe upande wako, shakuwa upande wako. Angalia, tafuta unachotaka, omba unachotaka sasa, ardhi inakupa. Mbona kujibu chakula mema? Chakula mema, mema iko hapa. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, iliyofunua kinywa chake ikameza ile damu. Sio kwa ajili, angalia, sio kwa ajili ya watu. Soma kitabu, soma, yaani soma Mwanzo vizuri. Mwanzo mlango wa ngapi jamani? Wa 3 mstari wa 11. Shika sawa kabisa. Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya watu. Wewe unaweza ukakaa mahali ambako imelaaniwa, kwa jinsi ulivyobarikiwa pale pakabarikiwa. Mungu alimwambia hivi, popote utakapokanyaga miguu yako imekuwa nchi yako, nami nitakubariki, nitawabariki wanaokubariki, nitawalaani wanaokulaani. Kwa hiyo ina maana mtu aliyebarikiwa akikaa mahali lazima pale pabarikiwe, manake huyo mtu amebarikiwa, manake ardhi haina vita na mtu aliyebarikiwa, inavuta kwa mtu aliyelaaniwa. Unaweza mwenzako umelaaniwa na nani? Unasema bibi yako anakulaani kwa sababu hula mahindi yake. Au umeenda kukata mgomba bila kukwambia. Sababu kama amekutamkia laana, laana inafuatilia wewe. Kwa kwa tunapoenda. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, huyu jamaa huyu Kaini, utakuwa mtoro katika nchi. Utakuwa mtoro. Ardhi haitakupa mazao yake. Haitakupa mazao yake. Haitatoa mazao yake. Adam. Aliambiwa hivi, angalia. Ardhi itakutolea michongoma na miiba. Kwa hiyo haitakupa mazao kama inavyotakiwa. Kwa sababu wewe umeasi sauti ya Mungu. Ardhi imelaaniwa. Angalia. Kwa nini namwambia mtu umelaaniwa? Ha? Ardhi imelaaniwa. Adamu huyo imelaaniwa kwa ajili yako. Itakuoteshea michongoma na miiba. Utailima kwa jasho. Kwa jasho lako utakula. Kwa sababu wewe kwanza ni mavumbi. Ukishakula kwanza kwa jasho lako na utahemea, utakuja kwenye mavumbi. Kwa Tofauti vita ya Kaini na baba yake. Michongoma na miiba ni mateso. Unapata pesa kwa shida, unakula kwa shida, unaishi kwa shida. Maana yake unaishi maisha ya shida. Maana yake jua kabisa kwamba ardhi kuna laana labda ya kwa sauti ya nani? Ya Mungu hapa. Hasa kama watu wamesikia sauti ya Mungu, huwa ardhi inakuletea mngalia, inakuletea michongoma na miiba. Unajikuta unafanya kila kitu kwa ugumu. Ukifanya cho kiugumu, ukitaka kufanya ni ngumu, michongoma na miiba iko juu yako. Jambo la kwanza, inabidi usitubu kwa ajili ya ardhi iliyobeba roho ya uasi. Ukikaa sehemu ambayo watu wameokoka wakaasi sauti ya Mungu, ile ardhi imelaaniwa kwa ajili ya wale watu wale sauti ya Mungu. Sikiliza. Na ndio maana nakwambia kila siku, unapoamua kuokoka, zama kwenye wokovu. Usitafute kuasi. Usitafute kuangalia hivi. Angalia mbele. Ndio baraka zako ziko mbele. Usipale kusema niambia tena matamu. Ukirudia matamu wewe ni mbwa. Unaingia kwenye laana tena zaidi. Unazama kwenye laana na hali yako itakuwa mbaya kuliko mwanzo. Kwa ni bora usimame imara, hata vita vikiinuka namna gani, hata jaribu likiinuka la kukata shingo, mwambie hivi, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa nikifa mimi ni faida, maana yake mimi ni mali ya Bwana. Mbona useme amina nguvu jamani, sema amen. Sema nakataa kuasi. Na unajua sasa kuna mtu ameokoka lakini anawaza tu dhambi. Si niibe kidogo alafu nirudi kwa Yesu. Iba uone, ukiiba umelaaniwa. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Sema Mungu nisaidie. Ala Hawa alichukua ile tunda, alichukua ile tunda ziwa, maana alitumwa.